Hujambo na karibu katika habari za ulimwengu kwa ufupi kutoka Moonlight. Mimi ni Aboubakary Liongo. Tunaanzia na mzozo wa Sudan, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya ya kwamba mzozo huo huenda ukasababisha watu 800,000 kuikimbia nchi hiyo na kuwa wakimbizi katika nchi nyingine. Raouf Mazou, ambaye ni afisa wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, ameambia Reuters ya kwamba wanajiandaa kwa wimbi la wakimbizi kiasi ya 815,000 wakiwemo wa Sudani 580,000 pamoja na watu kutoka mataifa mengine. Idadi ya watu nchini Sudan ni takriban watu milioni 46 na mpaka sasa zaidi ya watu 73,000 wamekwisha ikimbia nchi hiyo, huku mataifa kadhaa yakiendelea kuondoa raia wake kutokana na janga hilo. Miongoni mwa mataifa hayo ni Marekani, kama anavyoarifu zaidi mwenzetu Mike Mhagama kutoka Los Angeles, Marekani.
Meli ya kivita inayokwenda kwa kasi maarufu kama USNS Brunswick kutoka Marekani imewasili katika bandari ya Sudan kusaidia katika uokoaji wa raia wa Marekani walioko nchini humo. Hapo awali serikali ya Marekani ilikataa katakata kutoa msaada wa uokoaji kwa raia wake waishio Sudan, bali tu kwa wafanyakazi 70 wa ubalozi walioko mji mkuu wa Khartoum. Bandari ya Sudan imekuwa ikiendelea kutoa huduma na biashara kuendelea, na huku mipango ya uokoaji kwa raia wa kigeni ikiendelea kwa amani, huku kivuko cha biashara kinachojulikana kama Amana nacho kinaendelea na huduma pia ya uokoaji kwa raia wa kigeni kupitia Red Sea mpaka katika mji wa Jeddah huko Saudi Arabia, huku serikali ya India nayo kupitia meli yake ya kivita ikitumia njia hiyo hiyo kuhamisha raia wake kutoka Sudan. Mike Mhagama, Moonlight Media, Los Angeles.
Huko Mashariki ya Kati, Mpalestina mmoja aliyekuwa katika mgomo wa kula kwenye gereza nchini Israel amefariki. Mpalestina huyo Khadar Adnan alianza kugoma kula siku 87 zilizopita na alikutwa amekufa ndani ya gereza ambako alikuwa akisubiri hukumu yake. Alikuwa ni mwanachama wa kundi la Islamic Jihad ambalo limeapa kulipiza kisasi. Nchini Kenya, polisi wamepambana na waandamanaji wa upinzani katika mji mkuu Nairobi. Maandamano ya kuipinga serikali yameitishwa tena na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Mwandishi wa shirika la habari la Associated Press mjini Nairobi anaarifu kwamba waandamanaji hao waliingia mitaani mapema leo Jumanne na kuweka vizuizi katika barabara kuu za jiji hilo. Basi moja lilichomwa moto. Hadi tunakwenda hewani hakukuwa na taarifa zozote za vifo au majeruhi. Mwisho wa habari za ulimwengu kwa ufupi. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri kwa sasa.